Mahali popote asubuhi ya leo umejiunga nasi, ni furaha yetu kuweza kukukaribisha kwa ajili ya ibada hii. Naomba kwamba ukashare broadcast hii kwa watu wengi iwezekanavyo. Unaweza ukaanzisha watch party kwa ajili ya fungu na sadaka yako. Kuna namba itakuwa ikipita hapo kwa screen yako, na pia kwa ajili ya maombezi pia kuna namba mahali pale. Alafu leo ni siku ya baraka sana, tuna celebrate our fathers. All fathers out there, we wish you a happy Father's Day. Basi naomba ukainue mikono yako asubuhi ya leo tukapate kumwabudu Bwana. Anastahili kuabudiwa. Yeye ni mwema na ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Rakos kabados kababa sheteriadabozi ya bahande. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Shakotos kadadimazia kadababo. We adore you, Lord. We worship you, Jehovah God. We give you glory and honor. There is none like you, King of all the glory. We love you, everlasting Father. You are great. You are awesome. Kaskotabazebirababa. Mioyo yetu inakuabudu asubuhi ya leo kwa uzuri wako, kwa wema wako, kwa kutambua wewe ndiwe uliye Mungu, mwamba wetu, ngome yetu imara, mtetezi wetu ni wewe Mfalme. Shikos kabababo rimashanda shekete zababande rikamakoskederia mama shakalabazaya. Oh, Bwana tunakuabudu. Thank you, Jesus. Moyo wangu tukuze Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye mwema. Moyo wangu tukuze Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye mwema. Tuimbe moyo, moyo wangu tukuze Bwana na vyote, na vyote
ndani yangu,
libariki, libariki
jina
jina lake,
kwa kuwa yeye yu mwema.
Moyo wangu, moyo wangu tukuze Bwana na vyote shakoskabahande isotalabo
Bwana na vyote ndani yangu,
libariki, libariki
jina lake,
shikabo shato
kwa kuwa yeye yu mwema.
Yu mwema,
Yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana.
Yu mwema, yu mwema,
Yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana.
shelabozekete shalababo Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu,
Sifa Bwana, moyo wangu mtukuze Bwana, lihimidi jina lake. Rikaposkabababoyamarababo, mwabudu Bwana kwa uzuri wake. Yeketosababababa, moyo wangu mwabudu Bwana, moyo wangu shuka, moyo wangu mwinue Bwana. Shekeboskabababa, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake. Shekeskobadamadoske behane matoske beshkiramanadoza rikabababozebeshandarabababa ekeskabababozebeshanda rikababozebeshakalabababa. Wewe ni Mungu, hey, Baba yetu, mtetezi wetu Bwana, kwako tuko salama. Sheketasobobo shikabagoskia baramadosaba oshelebera baba. Moyo wangu wa kusifu wewe uliye furaha ya wokovu wangu, unaniongoza Bwana. Nitaimba sifa zako ewe Bwana Mungu wangu, wewe uliyenipenda kanifanya huru kabisa. Nitaimba sifa zako ewe Bwana Mungu wangu, wewe uliyenipenda ukanifanya huru kabisa. Upewe sifa, upewe sifa,
Upewe upewe sifa,
ewe Bwana
ewe Bwana mwenye enzi,
mwenye enzi, upewe sifa,
upewe sifa, upewe sifa, leo hata na milele.
upewe sifa, Uabudiwe,
Uabudiwe, uabudiwe,
uabudiwe, ewe
ewe Bwana mwenye enzi,
uabudiwe,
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 leo,
leo sasa na milele,
leo sasa,
leo sasa na milele.
Father, we bless your name. King of all the glory, we give you all honor. Asanti kwa kuwa wewe ni mwema, asanti kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jitwalie sifa kwenye ibada hii, ukatawale Bwana, ukatamalaki. Vipindi vyote tumevikabidhi mikononi mwako. Jehova Mungu, acha uweza wako, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akapate makao. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na popote uliposema amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Ukiwa nyumbani, hallelujah.
Amen.
Tunajua aliyetuokoa, aliye mwamba imara ni Bwana Yesu. Tunataka kuimba hiyo wimbo. Unasema ninajua. Mimi ninajua. Ninajua aliyeniokoa. Ninajua ambaye amenitoa mahali amenitoa. Peke yake ni Bwana Yesu. Uwezo wa mwanadamu haungenifikisha. Marafiki hawangenifikisha. Lakini Bwana Yesu ni yeye ametufikisha. Amefanyika mwamba wetu. Na ndio maana tunasema tunajua. Tunajua. Hatuna mashaka. Adui ajue hauna mashaka. Aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Tena ni mwamba imara.
Juu yake. Anasema wanaomtumainia ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika. Hey, mimi ninamjua, mimi ninamfahamu, nimemuona, nimemuona. Amenivusha milima, amenipa wokovu. Ni nani kama wewe Bwana? Najivunia na wewe. Haleluya, ninajua. Hey, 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 hey. Najua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua. Hey, hey. Hey,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua kwa wema wake, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Umbali ule amenitoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Najua.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Msalabani alimwaga damu yake mimi niokolewe. Machungu yangu, masikitiko, alichukua yote, niko huru, najua.
Najua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua, namjua.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Bendera ya ushindi wangu, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Jehova Nisi, Jehova Rafa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua.
Najua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tumejengwa juu ya mwamba, hatutingiziki, tunaye Yesu. Gharika na mawimbi, hatutingiziki, ni Bwana Yesu, namjua.
Najua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua, namjua.
Najua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haya, tuchezee Bwana. Mimi nina amani, maana nina tumaini katika hilo jiwe. Ni nani kama wewe Bwana Yesu? Nina tumaini kwako, na ndiyo maana tunasema, kila mtu anasema wewe ni mwema. Ni nani hasemi wewe ni mwema? Tunasema wewe ni mwema, umetupigania Bwana. Cheza, cheza. Kila mtu anasema u mwema, u mwema Jehova, u mwema. Kila mtu anasema u mwema, u mwema Jehova, u mwema. Hey, hey.
Anasema u mwema, u mwema Jehova, u mwema.
U mwema.
Kila mtu
Ni nani mwenye uaminifu kama wako? Nimetembea, nimezunguka, sijapata. Rekereboshaka lekanamayaba lishatakarabarima. Cha kutumaini sina. Sijui unatumainia nini? Wengine wanapotumainia magari na farasi, sisi tumaini letu liko kwa Bwana, liko kwako. Amebarikiwa anayekutumainia. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu. Sina wema wowote, uzuri wangu hautoshi, ubora wangu hautoshi. Ni wewe tumaini, ni wewe peke yako. Haleluya! Tumuinulie Mungu wetu mikono tunaposema cha kutumaini sina ila damu yake tu iliyomwagika msalabani. Haleluya! Oh, ni damu yako tu Bwana, ni damu yako. Haleluya! Sina wema wa kutosha. Oh, haleluya, haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini mimi sina ila hiyo damu yake. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu. Mwambie Bwana unasimama kwake. Ndiyo mwamba, ndiye mwamba, mwamba wetu. Tuko salama, tuko salama. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ananitosha. Damu yako na sadaka yako ndiyo tegemeo langu daima, yote chini ya kisha Mwokozi ananitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu. Tunasimama kwako Yesu, jiwe lililokataliwa na wajenzi. Hey, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Hey, haleluya, haleluya. Wimbo wangu, hey, ngome yangu. Haleluya, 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 haleluya. Hey, twakuinua, twakuinua, twakuinua. Hey, takatifu Yesu, twakuinua. Hey, mwamba wetu, mwamba wetu, mwamba wetu, mwamba imara, tumejengwa ndani yako, mwamba wetu, hey, mwamba wetu, mwamba, mwamba imara, mwamba, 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 mwamba wetu, mwamba wetu.
Thank you, Jesus.
Tunasimama kwako Bwana, tunasimama kwako Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Oraka ya msalaba.
Kwako twasimama, mwamba ulio salama. Asante maana wewe ndiwe mwamba ulio imara. Kwako Mfalme tuko imara, tuko na matumaini, hatutingishiki. Asante kwa sababu ya Jumapili hii ya baraka ambayo umetupatia. Asante kwa uwepo wako Bwana mahali hapa katika ibada hii. Twakushukuru Mungu, twakuinua.
Umetamalaki duniani kote. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakuinua Mungu na upokee ibada yetu siku ya leo kwa utukufu na sifa ya jina lako. Mhudumie kila msikilizaji wangu na kila mtazamaji wangu mahali alipo Bwana, ukaweze kumhudumia. Yamkini anapitia mambo mazito magumu. Bwana, naomba ukakutane na mahitaji yake siku ya leo, kwa sababu wewe ndio mwamba ulio salama, mwamba ulio imara. Asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Tunaweza kuwapongeza wana praise wetu. Mungu awabariki sana. God bless you. Watu wetu wa vyombo, Mungu awabariki. Na ninakukaribisha tena katika jina la Yesu Kristo, tukiwa tunaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Na nashukuru kwamba umechagua kuweza kujumuika pamoja nasi katika neno la Mungu katika ibada hii. Mungu akubariki hata unapoendelea. Sitachukua muda mrefu, na niko na ujumbe ambalo litakuwa la baraka kwako siku hii, na ninajua ya kwamba Mungu wetu ataenda kukuhudumia kulingana na uweza wake, kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo karibu katika jina la Yesu, na Mungu wa amani awe pamoja nasi kama vile amekuwa nasi hata katika kusifu na kumwabudu, hata wakati huu, kipindi hiki cha muhimu cha kusikiza neno la Mungu, Mungu bado yuko pamoja nasi. Siku ya leo ningependa kushiriki nawe ujumbe wa Mungu kumhusu Yesu Kristo. Na kichwa cha ujumbe wangu ni ya kwamba Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Jesus Christ the chief cornerstone. Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Mwambie jirani yako, Jesus Christ the chief cornerstone. Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Huu ndio ujumbe wangu siku ya leo, na tutaenda kujifunza mambo kadhaa kumhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Nitaenda kusoma andiko katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 8. 1 Peter chapter 2 verse 4 to 8. I'm going to read in the name of the Lord. Biblia inasema, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Leo tunamwangalia Yesu kama jiwe kuu la pembeni ambalo waashi walilikataa. Katika ujenzi kuna jiwe lile linaloanza kama jiwe la msingi, na baada ya jiwe hilo kuwekwa huwa ni jiwe la muhimu, kwa sababu ndio litachukua ramani ya nyumba vile itakuwa. Kwa hivyo fundi anahakikisha ameliweka vizuri, maana yale mawe mengine yatajengwa juu ya lile. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba kulikuweko na jiwe hili ambalo waashi ama mafundi walilikataa, wakaliangalia wakaona ya kwamba hili jiwe halina shape, hili jiwe halina sura, limepoteza mwelekeo, hili jiwe limepinda, hili jiwe halipendezi, na wakalitupa kando, wakasema kuwa halifai. Lakini wakati mjenzi mkuu alipokuja akakuta lile jiwe limetupwa kando, ndiwe jiwe la muhimu kuliko mawe mengine yote, na akasema hili jiwe Ndiyo jiwe la muhimu kuliko mawe mengine. Kwa hivyo lazima liwekwe likiwa la kwanza na hayo mawe mengine yajengwe juu yake. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alikataliwa, wakaona ya kwamba hafai, hastahili, wakaona yeye si wa muhimu, lakini kumbe akafanyika jiwe kuu la pembeni. Na siku ya leo ndio ninataka tumwangalie huyu Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Ingawaje Wayahudi waliona ya kwamba hafai, wakamuona ya kwamba huyu hajakuja jinsi tulivyotarajia Masihi aje, lakini kumbe mbele za Mungu mjenzi mkuu huyu ndio kila kitu. Na wote ambao wamejenga maisha yao juu ya huyu Yesu Kristo hakika wako na baraka tele tele. Na leo tutaenda kuona kati ya hizi baraka za yule ambaye ametambua hili jiwe. Biblia inatuambia ya kwamba nyinyi mumwendee huyu ambaye ni jiwe, na Biblia inasema the chief cornerstone. Si jiwe tu lolote, lakini ni jiwe fulani ambalo lilikataliwa na waashi na likawa jiwe la muhimu kuliko mawe mengine yote yale. Leo kuna wengi ambao walilipokea hilo jiwe, walilidhamini hilo jiwe, walipata ufunuo kuhusu hili jiwe, na kwao jiwe hili likafanyika jiwe la wokovu, mwamba wa wokovu. Huyu Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni, ndiwe jiwe la wokovu wetu, ndivyo mwamba wa wokovu wetu. Biblia inasema katika Zaburi 18 mstari wa 46 ya kwamba Bwana ndiye aliye hai na ahimidiwe mwamba wangu. Mwamba ni jiwe kubwa, eh? Mwamba, the rock of my salvation. May he be exalted, the rock of my salvation. Na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Hallelujah. Hili jiwe ambalo lilikataliwa ndiyo jiwe ambalo ni mwamba wa wokovu wetu. Hii ina maana ya kwamba wote ambao waliamini huyu Yesu Kristo, maisha yao yako juu ya mwamba. Wokovu wao uko imara. Wokovu wetu si wa kubahatisha, bali ni wokovu tulio na uhakika nao. Kuna watu wanasema Mungu akipenda nitaokoka, lakini ninataka kukutangazia sio Mungu akipenda, Mungu amependa. Ukiamini hili jiwe Yesu Kristo, nataka kukuambia ya kwamba wokovu wako hautabahatisha, ni wokovu wa uhakika. Hauwezi ukakaa pasipo uhakika juu ya maisha ya baadaye. Ukimwamini Yesu Kristo, yeye ni mwamba ulio imara, yeye ni jiwe la wokovu. Biblia inatuambia ya kwamba katika Zaburi 95 mstari wa kwanza, njooni tumuimbie Bwana kwa furaha, tumfanyie kelele za shangwe, mwamba wa wokovu wetu. Haleluya! Huyu Yesu ndiye mwamba, ndiyo jiwe la wokovu wetu. Neno la Mungu linatuambia katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote yule, kwa maana hakuna jina jingine. Kuna majina mengi duniani, lakini neno la Mungu linatuambia hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wanadamu hawana jina jingine. Mimi sijasikia jina jingine ambalo watu wamesema katika hilo jina wanaweza wakasamehewa dhambi, katika hilo jina wataepuka hasira ama ghadhabu ya Mungu. Sijasikia watu wakidai jina lingine liko na nguvu ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwa nguvu ya dhambi. Hakuna, maana Biblia inasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu na nchi isipokuwa jina la Yesu. Hili jina ndilo mwamba wa wokovu wetu. Ingawaje waashi walilikataa, lakini ndiyo jina ambalo ni mwamba, ni msingi. Wokovu wetu uko mahali palipo imara. Hatubahatishi maisha baada ya kaburi, maisha baada ya maisha ya dunia hii. Hatuna kubahatisha juu yake, maana ukimwamini huyu Yesu una uhakika unaenda wapi baada ya maisha ya dunia hii. Biblia inatuambia ya kwamba hili ndilo jina pekee, Yesu Kristo, ambalo wanadamu kwalo wanaweza wakaokolewa. Yesu ndiye mwamba wa wokovu wetu. He is the rock of our salvation. Jambo la pili, Huyu Yesu Kristo, wale wamuaminio, wale wameamini hili jiwe, ingawaje waashi walilikataa na wakalitupa, lakini kwa wewe ambaye umeliamini umepata. Those who have believed in him, they have become God's dwelling place. God dwells in those who have accepted this rock, this stone, the Lord Jesus Christ. Wale ambaye wameliamini hili jiwe, oh, Mungu anakaa ndani yao. Biblia inasema katika Petro hiyo ambayo tumesoma mstari wa 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Roho hapa ni R kubwa. It is the Holy Spirit, meaning God himself. It's not just any other spirit. But the Bible says we have been built to be the abode of the Holy Spirit. Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Alafu Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 na 22 inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye huyu Yesu Kristo, jiwe ambalo waashi walilikataa, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika huyu Yesu ambaye alikataliwa na waashi, wakiona ili jiwe halifai, Mungu anatuambia katika neno lake ya kwamba jengo lote limeungamanishwa vyema. Wewe ambaye umemwamini huyu Yesu kama jiwe kuu la pembeni na ukayajenga maisha yako juu ya huyu Yesu Kristo, Biblia inatuambia ya kwamba katika mstari huo wa 22 ya kwamba katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Umekuwa maskani ya Mungu, Roho anakaa ndani yako. Haleluya. Ninataka kukwambia wewe ambaye umeliamini hili jiwe ambalo waashi walilikataa, sasa Mungu amekujenga, umejengeka, umekuwa maskani ya Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Oh, glory to God. Ashukuriwe Mungu ambaye amechagua kukaa ndani yangu. Mimi ambaye ni kajiwe tu, lakini maana nimejengwa juu ya jiwe Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Sasa nimekuwa makao ya Mungu. Ninataka kukutangazia ya kwamba wewe sio makao ya shetani, wewe sio makao ya mapepo, wewe sio makao ya dhambi. Biblia inatuambia sisi ni makao ya Mungu. Ukijengwa juu ya huyu Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni, Mungu anakuja anakaa ndani yako. No demon can stay inside you. Ukijengwa juu ya mwamba Yesu Kristo. Kuna watu kila saa wanapagawa na mapepo, lakini nataka kukuambia siku ya leo, ukichagua kujenga maisha yako juu ya huyu mwamba, juu ya hili jiwe Yesu Kristo, Roho wa Mungu, si roho ya shetani, lakini Roho wa Mungu atakuja, atakaa ndani yako. Kila roho isiyotokana na Mungu lazima iondoke katika mtu ambaye amemwamini Yesu kama jiwe kuu la pembeni. Maana unapomwamini Yesu kama jiwe kuu la pembeni, unafanyika jengo la Mungu na Mungu anafanya maskani yake ndani yako, na hapo baraka ni lazima. Baraka ni lazima. Mungu yuko pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Oh, hauhitaji kushinda ukilia sana uwepo wa Mungu uje ukue na wewe. Unahitaji kujenga maisha yako, kumwamini huyu Yesu, jiwe kuu la pembeni. Na ukishamwamini, Biblia inasema neno la Mungu ni kuu kuliko neno la wanadamu. Na neno la Mungu linasema basi wewe ukijengwa juu ya hili jiwe kuu la pembeni, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe anakuja anakaa ndani yako. Mtu akiisikia sauti yangu afungue mlango wa moyo wake, nitakuja, nitakaa na nitakula pamoja naye. Mungu akatuambia hivyo katika neno lake takatifu. Jambo la tatu, tunaona ya kwamba wale walioliamini hili jiwe, siku ya leo nazungumza kuhusu Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Walio Amini hili jiwe, waliomwamini huyu Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni, those who trust in this stone, the chief cornerstone, will never ever be put to shame. Hawatawahi hata siku moja kuingia katika aibu. Wapendwa, nachukia kuaibishwa. Naamini hata wewe haupendi aibu, haupendi aibu. Mpendwa, chukia aibu, chukia aibu. Hakuna kitu kibaya kama kuaibishwa ama kuaibika. Biblia inatuambia hivi, kama hautaki aibu, neno la Mungu linatuambia, mstari wa 6, hiyo Petro ambayo tumeisoma, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima. Oh, haleluya! Hili ni jiwe lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika, au kwa maneno mengine hata aibika. Ninakuambia katika jina la Yesu, I declare unto you, wewe ambaye umeliamini hili jiwe kuu la pembeni, wewe ambaye umemwamini huyu Yesu Kristo, na kutangazia aibu sio fungu lako, na kutangazia hautaaibika, hautaaibika kamwe, maana aibu sio fungu la wale ambaye wamelipokea hili jiwe kuu la pembeni, wakajenga maisha yao juu ya hili jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna aibu kwako. Amen. Kwa nini hakuna aibu? Kwa sababu hili ni jiwe la dhamana. Hili ni jiwe la heshima. Biblia inasema it is a precious stone. Ni jiwe la dhamana. Ingawaje waashi waliona kama si la dhamana, lakini kumbe ndiyo jiwe ambalo mjenzi mkuu, the great architect, God himself, alijua ndiyo jiwe la muhimu kuliko mawe mengine awaye yote yale, akaliita jiwe kuu la pembeni. Neno la Mungu linasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba ni jiwe lenye heshima. Ndiyo maana hata sisi ambao hatukuwa na heshima, sisi ambao tulikuwa tumedharaulika, maisha yetu yalikuwa yameenda segemnege, yameenda hivi kule huku na kule, tukiwa hatuna mwelekeo, watu wa kuhurumiwa, tulipoliamini hili jiwe kuu la pembeni, jiwe lenye heshima. Oh, ninawajua watu ambao hata familia zao walikuwa wamewakinai, wamewadharau, watu ambao walikuwa wamechukiwa, watu waliokuwa hawana mwelekeo, hakuna mtu anamtamani, maana adui alikuwa amewagandamiza, amewaonea, wamekosa mbele wala nyuma, hawatamaniki, wanaogopewa, wametorokwa na kila mtu. Wengine hata walitorokwa na wake zao, familia zao zikawakana, wakawa watu hawana mwelekeo. Lakini walipoliamini hili jiwe kuu la pembeni, jiwe lenye heshima, oh, huyu Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni, akawasababisha wakawa watu wa heshima. Kama ni wewe huyo, sema amen. Haleluya, haleluya. Hata wewe ambaye umekosa heshima, wewe ambaye umedharaulika, wewe ambaye umesalitiwa, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye umekataliwa, wewe ambaye unasema hakuna anayenipenda, amini hili jiwe kuu la pembeni. Muamini Yesu Kristo, jiwe lenye heshima. Oh, haleluya. Unajua msingi wa nyumba, ule msingi, mahali jengo limeanzia, itaamua hilo jengo litakuwa na nguvu na litakuwa imara kiasi gani. Sasa huyu Yesu Kristo kama ndiyo jiwe linaloshikamanisha nyumba yote, huyu mwana wa Mungu aliyeshinda mauti, hakika hata wewe, huyu ambaye alidharauliwa, huyu ambaye aliaibishwa, lakini leo amekuwa mfalme wa wafalme, amekaa mahali palipoinuka, ametamalaki na atarudi tena kuhukumu ulimwengu wote. Huyu Yesu Kristo atakusababisha utakuwa na heshima, maana ni jiwe lenye dhamana, jiwe lenye heshima. Oh, haleluya! Na ukiliamini, ukilitumaini, hakika hautaaibika. Jambo la nne, wale ambao wamelitegemea hili jiwe hawatakuwa na hofu.
Hawatakuwa na hofu. Those who rely on this rock will never be stricken with panic. Hawata panic. Hawatashikwa na hofu. Nazungumza maana tuko katika kipindi ambacho watu wengi wana hofu, haswa kwa sababu ya janga lililokumba ulimwengu wote. Watu wana hofu, na hata wewe mahali ulipo labda una hofu, una hofu, una hofu. Haujui ikifika Disemba utakuwa vipi. Una hofu juu ya maisha yako, una hofu juu ya ndoa yako, una hofu juu ya kesho yako. Unaona kwamba kuna watu wanawinda maisha yako, wanataka kukuangamiza. Una hofu juu ya watoto wako, una hofu juu ya fedha zako. Hofu ni adui ya maisha ya mwanadamu. Na shetani, kama kuna kitu kimoja ambaye huwa analeta kwa maisha ya wanadamu, it is terror. He brings panic, he brings fear. Analeta hofu ndani ya maisha ya wanadamu. Lakini leo ninataka kukuambia, ukiliamini hili jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo, hautakuwa na hofu. Biblia inatuambia katika Isaya 28 mstari wa 16, Isaiah chapter 28 verse 16. The Bible says, so this is what the sovereign Lord says. See, I lay a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone for a sure foundation. The one who relies on it will never be stricken with a panic. Kwa Kiswahili inasema hivi, kwa hiyo hivi ndivyo Bwana Mwenyezi asemavyo, tazama nimeweka jiwe katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni la dhamani kwa ajili ya msingi thabiti. Yeye atumainie kamwe hatatiwa hofu. Na kutangazia wewe ambaye umeliamini hili jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo, wewe ambaye umelitegemea hili jiwe kuu la pembeni, wewe ambaye umesema mjenzi ajengaye nyumba bila Bwana yuwafanya kazi ya bure, na ukasema mimi maisha yangu, nyumba yangu najenga juu ya Yesu Kristo, ninakutangazia Bwana anakuponya na hofu zako zote. Bwana anakuondolea hofu zako, hofu ya maisha yako, hofu juu ya afya yako, hofu juu ya watoto wako, iondoke sasa kwa jina la Yesu. Maana huyu Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na maadamu umejenga maisha yako juu ya huu mwamba ambao ni Yesu Kristo, hauna haja ya kuwa na hofu tena, maana yeye amechukua hofu zako zote, ameachukua masikitiko yako yote, ameachukua huzuni yako yote. Hauna haja ya kusikitika, hauna haja ya kuwa na hofu. Biblia inasema hata wewe ambaye uko na hofu ya magonjwa, una hofu ya kwamba nitakufa, ripoti ya daktari uliyoambiwa imeingiza hofu ndani yako, unajiona maisha yako yamefika ukingoni, ninataka kukutangazia hauna haja ya kuwa na hofu, kwa sababu kwa kupigwa kwa huyu Yesu Kristo, walimkataa Yesu wakampiga mijeledi kwa maana wamemkataa. Kumbe kupigwa kwake yeye na kukataliwa, neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hivyo huna haja ya kuogopa ugonjwa, maana kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona. Pokea uponyaji wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji wewe uliye mgonjwa, na kutangazia upokee uponyaji, na kutangazia uponyaji kutokana na kila hofu ambayo shetani ameleta ndani ya maisha yako. Huhitaji kuogopa wachawi, huhitaji kuogopa shetani. Nasema hivyo katika jina la Yesu. Hauhitaji kuogopa wachawi, eti huyu ataniroga, huyu atanifanyia, huyu atashika nyota yako. Nyota yako haiwezi ikashikwa kwa jina la Yesu. Ukiwa umejenga maisha yako juu ya Yesu Kristo, mwamba ulio imara, hakuna anayeweza kuzuia baraka yako, hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Pokea baraka zote Mungu amekusudia juu ya maisha yako, wewe ambaye umeweka maisha yako juu ya huu msingi ambao ni Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Kama ni yeye umewekelea maisha yako kwa hili jiwe kuu la pembeni, kila kitu kinashikamana pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Nikielekea kumalizia, hili jiwe kuu la pembeni kwa wote ambao wanalikataa, I want to tell you, Unaweza ukalikataa leo, lakini mjenzi mkuu Mungu mwenyewe amesema ndiyo jiwe la dhamana kuliko mawe mengine yawaye yote yale. Ole wako unayepuuza jiwe hili. Ole wako unayefikiria kuliacha hili jiwe, mwamba wa wokovu wetu. Nataka kukutia moyo, nataka kukuambia rudia huyu Yesu Kristo, mwamini huyu Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu, jiwe kuu la pembeni. Neno la Mungu linasema hivi kwa wote waliomkataa. Nitakwambia kuna hukumu ya Mungu juu ya wote waliokataa hili jiwe kuu la pembeni. Saa hii wote waliolikataa tayari hukumu ya Mungu iko juu yao, na bado hukumu mbaya zaidi inakuja kwa waliolikataa. Hii andiko najua kuna wengine labda wameitafsiri isivyo, lakini nataka kukupa tafsiri ifaayo kwa hili andiko katika Luka sura ya 20 mstari wa 17 na mstari wa 18. Luka sura ya 20 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema, lakini Yesu akawakazia macho akasema, basi ni nini maana ya yale yaliyoandikwa? Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana ya hii ni nini? Mstari wa 18, kila mtu aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, lakini yule litakayemwangukia atasagwa kabisa, ama atasagwa tikitiki. Hii inamaanisha nini? It simply means God's judgment upon those who have rejected Jesus Christ, the chief cornerstone. The judgment of the Lord is coming upon all those who have rejected Jesus Christ, the chief cornerstone. Hukumu ya Mungu inakuja. Biblia inasema tayari wameumia, maana Biblia inasema kwa hili jiwe limewakwaza na wameanguka, wamevunjika vipande vipande. Ninakuzungumzia wewe ambaye umevunjika vipande vipande. Maisha yako yamevunjika maana umemkataa huyu Yesu. Maisha yako hayana mwelekeo. Nyumba yako imesambaratika maana umemkataa huyu Yesu. Dhambi zimekufuata, uko kwenye kifungo, unashindwa kujinasua. Kuna mambo ambayo unajua kabisa yanaharibu maisha yako, yanaharibu kazi yako, lakini unashindwa kuachana nayo maana wewe ni mtumwa wa hayo mambo. Tayari maisha yako yamevunjika vipande vipande, jamii yako imevunjika vipande vipande, afya yako shetani ameivunja vipande vipande. Tayari hukumu ya Mungu iko juu yako maana umekataa ili jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo. Biblia inatuambia bado kuna hukumu nyingine mbaya zaidi inakuja. Yule ambaye jiwe litamwangukia atasagika kabisa. Huyu ambaye wengine wamemkataa, kuna siku anarudi, na atarudi si kwa njia goigoi. Harudi sasa kuokoa, lakini anakuja kuhukumu wote waliomkataa. Na siku hiyo jiwe hili litaangukia wote ambao wamelikataa, na watasagwa tikitiki, watapotea, wataangamia kwa moto wa milele. Muamini Yesu leo na hautaaibika. Amini hili jiwe leo na maisha yako yatakuwa na mwelekeo. Nashukuru Mungu. Biblia inamalizia kwa kusema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Ni Mungu tu anaweza akafanya hivi. Ninataka kukutia moyo. Amini hili jiwe. Lilikataliwa na waashi, lakini leo ni baraka kwa mamilioni na maelfu walioliamini. Mimi ni mmoja wao, nililiamini nikiwa kijana mdogo na sijawahi kuaibika. Ninajua wengi ambao maisha yao yalikuwa hayana mwelekeo, lakini walipoliamini hili jiwe walipata mwelekeo. Leo wamekuwa watu wa maana. Hata wewe ukiamini leo hili jiwe, maisha yako yatakuwa ya baraka. Nataka kumalizia nikikuombea katika jina la Yesu. Labda mahali huko uko na roho ya kukataliwa, spirit of rejection. Unahisi umekataliwa, unaona hakuna haja ya kuishi. Nataka kukuambia, muamini huyu Yesu. Hata yeye alikataliwa, lakini leo amefanyika jiwe kuu la pembeni. Hata wewe wanaokupuuza na kukudharau, ukimwamini Yesu, maisha yako yako na mwelekeo. Thank you, Jesus. Jificha Imba ukiwa hapo nyumbani, Yesu ndio mwamba wenye imani. The Rock of Ages. Jificha maji hayo na damu, o yaliyotoka humu, o unisafisha dhambi, hunifanya mshindi. Cha mkononi naja msalabani, nilitubu univike, ni mnyonge nishike, oh, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa. Basi mahali ulipo, Yesu ndio mwamba ulio imara. Mengine yote sio mawe ya dhamana, ni mawe ambayo utafikiri yana dhamana leo, lakini kesho utajutia. Ni mawe yaliyokuwa na defects, ni mawe ambapo yalikuwa ndani tayari yamekwisha, yameoza. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiyo jiwe kuu la pembeni. Ukimwamini hautaaibika. Ukimwamini Mungu atakaa ndani yako. Ukimwamini utapata wokovu. Ukimwamini hautapigwa na hofu hata inapowakumba wengine ambao wameweka maisha yao juu ya msingi wa vitu viharibikavyo. Huyu Yesu mkubali leo awe msaada kwako. Usikutane na yeye kesho kama hakimu wako, maana utajuta mpendwa. Baba, katika jina la Yesu, ni asante maana wewe ndiyo mwamba ulio imara. Bwana Yesu, kwako twajificha, kwako twajificha Bwana. Asante maana hakuna aliye kama wewe. Mbariki msikilizaji wangu, bariki mtazamaji wangu mahali alipo, ninamuombea. Mwingine Bwana amekataliwa, lakini leo mtie moyo, maana hata wewe Yesu ulikataliwa, lakini umefanyika jiwe kuu la pembeni, na wote ambao wameweka maisha yao juu yako hakika hawataaibika. Tuko na matumaini, tuko na uzima wa milele. Asante Bwana Yesu, mbariki kila mmoja, mbariki kila mmoja, ponya wagonjwa, inua watu wako, ondoa kila hofu. Wewe roho ya hofu na kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu ambaye amefungwa na maovu ya dunia hii, mweke huru leo. Pokea uhuru wa Yesu, pokea wokovu wa Bwana, pokea ukombozi siku ya leo. Funguliwa kila mnyororo, kila mnyororo wa magonjwa, kila mnyororo ambao unakutesa ukavunjike sasa, kwa sababu Yesu mwamba wa wokovu ameingia na anatawala. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Mungu wa amani awabariki. Muwe na Jumapili ya baraka, muwe na siku ya baraka. Neema ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wenu.